Naam, karibu. Rais Barack Obama ameshindwa kuficha ulimwengu asubuhi ya leo kwamba mizizi yake ni hapa Kenya. Obama amewasalimu Wakenya kwa lugha ya mtaani, jambo lililowafurahisha Wakenya wengi ambao wanamuona kuwa Mkenya mwenzao aliyowatembelea na wala si kwa ziara rasmi akiwa Marekani. Lofty Matambo anafichua matamshi ya Obama yanayoonyesha kwamba kwa hakika moyo wake upo humu humu nchini Kenya.
President Barack Obama. Welcome, Mr. President.
Please, everybody have a seat. Good morning.
Lakini Obama ambaye kitovu chake Kikenya Kogalo Siaya hakusahau kikwao. Kitambulisho kamili kwamba Obama ni mwana Kenya. La ziada,
Niaje, Wasi. Ah. How are you?
si siri Obama anaudhihirishia ulimwengu chimbuko lake kupitia kwa bidii za babake Barack Obama Senior kuteka moyo wa Mwamerika Ann Dunham kimahaba, na matokeo yake yakawa ni Mkenya Mwamerika anayefahamu nyumbani ni nyumbani.
There's a reason why my name is Barack Hussein Obama. My father came from these parts. I have family and relatives here.
Kasikia tu yani tuko home tu. Amejua Nairobi, tunamwambia karibu Nairobi, Nairobi hiyo ngoma ya Jua Kali. Na kinyewe amekaribia Nairobi na anajua Nairobi ni mji wa Sheng.
Kujinasibisha kwake na Wakenya kukawafanya wengine kufungua roho zao kwa Obama.
Nataka kumwambia asiniache, ninaenda naye Amerika kwa sababu alinipromise yes to marry me and he promised me.
And obviously this is personal for me. How are you?
More life and blessings on you and your family.
What's your name?
My name is Miguel Williams, but you can call I and I.
Hulka yake hii Obama, mzaliwa mwaka 1961, umedhihirika katika hafla nyingi tu. Kule Jamaika Aprili mwaka huu alizama nao.
Greetings, massive. Hey. Wagwan Jamaica.
Hakukosa kujitanua licha ya ukuu, heshima na taadhima apewayo kutokana na kuliongoza taifa litajwalo kuwa lenye uwezo zaidi ulimwenguni.
Inyadhiwa mwana kwetu, mtoto wetu. Bila shaka ndo matamshi ya wengi ambao wamemshabikia Rais Barack Obama, haswa kwa ajili ya kujitambulisha na vijana wa humu nchini kupitia kwa lugha aliyoitumia asubuhi ya leo. Nikiripotia KTN News kutoka katikati ya jiji la Nairobi, mimi ni Lofty Matambo.